Hapo halikuwa vizuri, lakini tangu ulipompigia mkurugenzi na kutoa maelekezo, mimi naona mambo yanaenda vizuri kwa sasa.
Hata mkijenga mkiondoka, walinzi wanabaki wananchi ambao ni wakazi wa eneo hili. Ndio maana force account maana sisi tuhusike katika eneo hili. Inaweza kutokea changamoto wale wakaona, kwa sababu wanasema hawajashirikishwa, halafu wakashindwa kutoa taarifa na kwenda kuwabana, sasa mimi sina taarifa na kwa aje. Sasa hiyo kuna hii changamoto inajitokeza. Tuna miradi hapa ya afya. Bahati nzuri sasa katika jimbo letu tunajenga vituo vya afya viwili hapa, tuna milioni 250, na kwa maelezo ambayo nimeongea na watu wa afya ofisi ya Rais TAMISEMI wameniahidi kwamba mwezi wa 12 wataleta fedha nyingine milioni 250. So makisio ni kwamba tupate milioni 500, tupate majengo hapa yasiyopungua 6 ili huduma ikianza ianze kwa ujumla wake. Kwa hiyo nimwombe tu Mheshimiwa Diwani pamoja na kamati ya afya na wananchi kwa ujumla, kila mtu ambaye anapata fursa ya kusimamia ajitoe. Huduma ambayo inatolewa hapa, sisi tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mama Samia amesema anataka atoe huduma kwa Watanzania wapate afya na waweze kufanya kazi, na fedha zimekuja. Kwa hiyo wajitahidi kusimamia kadri ambavyo itawezekana, na wale mafundi ambao wamepata kazi tumeshafanya makubaliano kufanya kazi kama tumekubaliana. Na kwa kweli baada ya kumaliza ujenzi huu wa madarasa na miundombinu mingine ya afya, tutakuwa na document ambayo tutatunza mafundi wetu. Wale ambao watatusumbua, kuna uwezekano mkubwa huko mbele tusiwape kazi. Kwa ni vizuri wale wapata kazi wafanye kazi vizuri na iweze kuonekana, kwa sababu eneo kama hili kata ya Bumera kwa muda mrefu hajawahi kuwa na kituo cha afya, na ni kata kubwa na ina mtandao mkubwa na watu wengi katika eneo hili. Kwa kwao huu una ukombozi muhimu sana. Wakina mama wanatembea umbali mrefu mpaka aende Sirari, ni hatua wakati hana gharama. Tukiwa na kituo cha afya hapa, wala kina mama hawezi kufanyia operation hapa, atajifungua hapa mpaka mtu azidiwe. Na bahati nzuri umepata magari mengine mawili ya dharura ya huduma ya wagonjwa, lakini aliyezidiwa. Na hapa kata utakuwa kule Kitenga watakuwa na zahanati ambayo inatoa huduma za chini na kituo cha afya katika eneo hili walikihitaji sana. Kwa nashukuru nimekuta wananchi hapa na mheshimiwa diwani anafanya kazi, hongereni sana, muendelee kuchapa kazi, sisi tuko pamoja na nyie. Kituo kikamilika hiki, maana yake huduma zote zitapatikana hapa, madawa yatapatikana hapa, hapa kutakuwa na x-ray machine na tutapata huduma ya afya. Lakini wakati huo pia tunajenga kituo cha afya pale kule Manga, na kwenye nimetokea pale wanafanya kazi. Wenzetu walipata fedha milioni 500 ipo kwenye account, wanajenga majengo 6 kwa mkupuo. Na kwenye hoja ni hiyo tu kwamba bado kuna shida ya cement. Na hapo wanasema cement imeagizwa kutoka Tanga, walikuwa mifuko 100, imebaki kidogo. Tuomba vuta subira. Kama nilivyosema, kazi inafanyika ya ujenzi, hatukuwahi kupata fedha nyingi kwa mkupuo kama hizi ambazo Mheshimiwa Mama Samia ameleta sasa hivi, kwa sababu kila mahali wanajenga na wanahitaji simenti, lakini bado viongozi wameshafanya mazungumzo, watengenezaji wazalishe simenti ya wingi ya kutosha, itapatikana. Huu uchelewa utakuwa kwa muda mfupi tu. Baada ya muda sio mrefu sana simenti itapatikana, vifaa vitapatikana. Lakini tumeelekeza pia kwamba kazi ya vibarua, fundi anaweza katoka popote kulingana na makubaliano, lakini kama kuna fundi yupo katika eneo husika, hakuna sababu ya kutoa fundi eneo la mbali akafanya kazi sehemu ambayo kuna fundi anaweza kufanya kazi. Lakini jambo la pili, kazi za vibarua ambayo inahitaji taaluma kubwa na ujuzi, wafanye wananchi wa kawaida, ili 200 200 ile ipatikane katika mzunguko wa hapo hapo kadri watakavyo pale pale kijijini. Ndio maagizo Mheshimiwa Rais, na naamini kwamba hilo linatekelezwa Kwa kama hatazingatia, maana yake utakuwa unakumbana na serikali na unapingana maagizo ya Mheshimiwa Rais.
kabisa.
Ameleta fedha hapa zaidi ya shilingi trilioni 1.3. Kwa maana mzunguko wa fedha utakuwa ni mkubwa zaidi. Na amesema fedha zingine zipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani atakayesimamia vizuri, tutamwawadi huduma zingine za afya. Kwa sababu hii ni awamu ya kwanza ya kuleta fedha. Bado tuna maboma ya shule za misingi. Kwa fedha itakuja pia kuleta kazi hapa ya maboma ya shule ya msingi kumalizia yale ambayo wananchi wamefanya. Hapa awamu ya kwanza ameanza kutoa fedha ili watoto wa form 1 wale watakao faulu mtihani wale sasa ambao wameshamaliza mwakani watu wote waende shuleni. Ndio maana ameagiza kwamba ikifika Disemba mosi majengo yote hayo yamekamilika, watoto wetu wasome. Lakini ujenzi wa miundombinu ya afya na elimu unaendelea. Kwa hiyo fursa ni muhimu sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hii na tunaomba aendelee kutoa fedha kwa namna hiyo. Hii ni kuunga mkono pia juhudi za wananchi. Jengo kama hili wananchi ambao watafuta milioni 250 singeweza kufanya.
Miaka 20.
Kupata milioni 500 singepata hapa.
Singeweza.
Madarasa 116 bilioni 2 wananchi wanatoka wapi?
Singeweza.
Lakini ameleta fedha, amesema sasa hiyo ifanyie kuchochea maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani na wananchi tunawashukuru sana, tusimamie. Sisi kazi yetu mliotutuma tunafanya. Mheshimiwa Rais anafanya kazi yake nzuri sana, tuendelee kumuunga mkono na viongozi wote wa serikali tufanya kazi. Mheshimiwa Diwani anachapa kazi. Tunataka kiongozi baada ya uchaguzi ujao, Mheshimiwa Rais akienda kusimama kunadi ilani ya uchaguzi, Tuzungumze vitu, tusongee maneno. Anasema Bumera hatukuwa na kituo cha afya, sasa kuna kituo cha afya. Barabara ilikuwa haipitiki, sasa inapitika. Kulikuwa Kurumwa kuna pungufu wa madarasa, sasa ujenzi unaendelea. Na nikitoka hapa naenda Kurumwa. Kwa kazi yenu wananchi kutunga mkono. Kama kuna changamoto haziwezi kuisha zote wakati mmoja, lakini safari ni hatua. Kwa hiyo nawashukuru sana mafundi, mmepata kazi na fursa. Mujitahidi kufanya kazi kadri ambavyo tumekubaliana. Tusianze kuvutana vutana. Lakini pia kwa sababu kuna viongozi, kama utaona kuna jambo ambalo kwa kweli ni changamoto, usisubiri mpaka mwisho tuanze kugombana. Toa taarifa mapema, tutafute ufumbuzi kabla ya kuja kuanza kulaumiana hapa. Sema watu wa Bumera tuliahidi wakati wa kampeni kwamba watu wa Bumera inatakiwa ifike wakati sasa wapate kituo cha afya. Mimi kikikamilika hiki nitamshukuru Mungu, nimshukuru Chama cha Mapinduzi, mshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba amenitua mzigo huo. Sasa tena sheria kusimamia diwani, mimi sitakuja hapa kila siku.
Kweli.
Ukishindwa shauri yako, na ukishindwa utajikanga kwa mafuta yako mwenyewe. Mimi nitaambia tumeleta fedha, diwani ameshindwa.
Mimi Sindege ndio diwani wa kata ya Bumera. Kweli kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi, kwa fedha aliyotupa kujenga kituo cha afya. Kwa sababu kata yangu ya Bumera ina wakazi wasiopungua 15,000. Kwa hiyo kituo kikikamilika kitahudumia watu zaidi ya kata kama Korwa, Rorya, Kususuni, Bukwe, kata kama 4 hivi. Kimsingi accommodate kama wananchi kama 30,000. Kwa hiyo naamini kituo hiki kikikamilika kitahudumia wananchi 30,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru. Kata ya Bumera hii ilikuwa nje, kwa sababu kwenda Tarime kama kilomita 30. Kwenda sehemu nyingine ilikuwa kilomita nyingi sana. Kwa wananchi hawa Bumera wameshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hichi kituo kitaondoa adha ya wakina mama na watoto kufariki. Wakina mama wenye wajawazito kwa wanafariki, watoto wadogo kwa wanafariki kwa kukosa huduma za afya. Kwa naamini kwa changamoto hii mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan tunampongeza sana. Mimi kama diwani wa kata hii na wananchi wangu, wananchi tunampongeza sana mama yetu, na mama yetu aje kwenye kituo hiki. Tulikuwa tunapendekeza hii kituo hiki tukimpe jina Mama Samia Suluhu Hassan Health Center, ndio wananchi wa kata Bumera tumpe heshima, kwa sababu kata hii tulikuwa tutarajii kwamba tuweze kupata kituo cha afya. Kwa hiyo kumwenzi mama, tunaomba hii mfikie, akipendezwa hiki kituo kiite jina lake, kwa sababu itampa heshima ya kutupa kituo cha afya ambacho kimsingi tulikuwa tutarajia.
Jina naitwa Juliana Daniel Nicodem, ni mkazi wa kijiji hiki kata hii ya Bumera. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia kutukumbuka. Kwa kweli kata hii ilikuwa na changamoto kubwa sana, hasa upande wa kina mama sisi. Kujifungua tulikuwa tunapata shida mno, kuangalia umbali uliopo kwenda kwenye kituo cha huduma. Kwa kweli kama mama ametukumbuka kwa hali hii, tunamshukuru sana. Vifo vingi vilikuwa vinatokea wakati wanapeleka wagonjwa, unakuta mama labda ameishachoka, anakatia maisha njiani. Lakini kwa sasa hivi kama tumepata kituo, tunamshukuru sana mama kutukumbuka. Yaani akina mama, hasa hasa sisi akina mama, tunamshukuru sana Samia kutuletea kituo cha afya Bumera hii. Changamoto zilikuwa kubwa sana kwa watoto, kwa kina mama na hata kwa wagonjwa wengine. Kwa kweli tunamshukuru kwa hilo.